Mwenyekiti wa Bodi ya Nishati Vijijini Balozi Meja Jenerali Mstaafu Jacob Kingu amefanya ziara hapa mkoani Kigoma kuona miradi ya REA inavyoendelea ambayo inatekelezwa na wakandarasi chini ya usimamizi wa Wakala wa Nishati Vijijini.
Tumekuja Kigoma kuona miradi inayoendelea katika mkoa huu ambayo inatekelezwa na wakandarasi chini ya usimamizi wa Wakala wa Nishati Vijijini. Kuna miradi 9 ambayo inaendelea katika mkoa huu ambapo kuna wakandarasi 6 wanatekeleza hiyo miradi, ikiwepo REA 3 round 2 ambao unatekelezwa na State Grid katika wilaya ya Uvinza. Lakini pia kuna miradi ambayo inatekelezwa na ETDCO, kampuni ya ETDCO ambayo ni subsidiary company ya TANESCO katika Periurban 3. Lakini pia kuna miradi inayotekelezwa na Stage Company ambao wao wanatekeleza kwenye vitongoji katika eneo la Uvinza, na pia kuna kandarasi wa Sengerema Company Engineering Company Limited ambao anatekeleza katika vituo vidogo vidogo vya machimbo ya madini. Lakini pia kuna mkandarasi wa Electrical and Electronics ambaye yeye tayari ameshamaliza utekelezaji wa miradi yake. Jana tuliweza kutembelea na kuona utekelezaji wa miradi ya mradi wa REA 3 round 2 katika wilaya ya Uvinza ambako mkandarasi State Grid ilionekana kuwa yuko nyuma kiutekelezaji. Tumeweza kwenda kwenye vijiji mbalimbali katika wilaya ya Uvinza, tukavuka mto Malagarasi, tukaenda, tumeona kazi ambayo ameifanya. Bado anadaiwa vijiji 33, lakini katika vijiji hivyo mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa Septemba, mwingine anaweza akapunguza vijiji vingine hata kwenye 20, lakini kama jitihada kubwa zitafanyika za kupeleka material kule kwenye site ili kazi hiyo iweze kukamilika.
Aidha, mwenyekiti huyo amekagua utekelezaji wa mradi wa REA uliopo mtaa wa Mnazi Mmoja, ambapo mtaa huo upo pembezoni mwa mji wa Kigoma unaopatikana katika kata ya Kitongoni hapa manispaa ya Kigoma, ambapo mwenyekiti wa Bodi ya Nishati Vijijini amesema kuwa amepokea ombi la mwenyekiti wa mtaa huo kuongeza nguzo tatu za umeme ili wananchi wote wa mtaa huo waweze kufikiwa na umeme.
Lakini zuri na mwenyekiti wa mtaa huu wa Mnazi Mmoja Mzee Hassani Kaundwa amethibitisha wale wateja wapatao 40 ambao wako tayari, lakini amesema vile vile wako wengine ambao wanaweza watahitaji ili kuwamaliza wote wapatao 7, na maombi yake ya nguzo 3 ziweze kuongezwa ili kuweza kuwafikia hawa wote waliopo sasa hivi. Limepokelewa na itafanyiwa kazi na Wakala wa Nishati Vijijini, na ninaamini mwenyekiti wa mtaa wa Mnazi Mmoja utakuwa na amani kabisa katika kufikiwa kitongoji chako. Maana hapa ni kitongoji hapa au kijiji ambacho kiko pembezoni mwa mji hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini REA, Mhandisi Hassan Saidi, amewataka wakandarasi kufanya kazi kwa uweledi na kukamilisha kwa muda mwafaka ili wananchi waweze kunufaika na umeme.
Na kwa mkoa wa Kigoma kuna miradi kadhaa inaendelea, na kati ya miradi hiyo kuna miradi mikubwa minne ya umeme vijijini. Mpaka hivi sasa hivi kama alivyosema mwenyekiti, bado vijiji 27. Kwa hiyo vijiji karibu 279 vimeshakamilika na vijiji 27 mkandarasi yuko site na maagizo yametoka na bodi tunayafanyia kazi. Mkataba miradi mingine ni ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 595 sasa hivi ndani ya mkoa wa Kigoma, wakandarasi wanafanya kazi chini ya ufadhili wa Wakala wa Nishati Vijijini.
Wananchi wametoa neno la shukrani kwa serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo inaendelea kujali wananchi katika kuboresha miundombinu ya umeme.
Kwa majina naitwa Pasco Pius Bigawa, naishi katika kijiji cha Sunuka, kata ya Sunuka. Hapo kabla nilikuwa nikifanya biashara ya kuchaji simu kwa kutumia nguvu za sola, lakini changamoto ilikuwa inakuja pale mawingu yanapokuwa mengi au kipindi cha mvua. Nilikuwa nikihangaika sana namna ya kupata umeme, lakini baada ya kupata umeme huu wa REA, sasa hivi ile adha niliyokuwa naipata hapo kabla siipati tena, kwa sababu ni umeme wa kujitosheleza.
Mimi naitwa Lilian George, mkazi wa hapa Sunuka. Kwa kweli tunafurahi kuhusu umeme, kwa kweli tunafurahi sana, maana zamani kulikuwa na changamoto nyingi sana. Mfano yani tunasaidia kusaga mashine tunapata, yani changamoto zimetoweka kabisa. Tunafurahi sana.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas wa Uhuru Radio FM.